Hali ya mvua mvua imekuwa ni changamoto kidogo hapa Dar es Salaam, lakini bado Mungu anatubariki, tuko wazima wa afya na tunatoka tunaingia kwenye majukumu. Leo hii nimetembelewa na rafiki yangu Lilian Mkulu ambaye amekuja hapa studio za Rick Media maeneo ya Sinza tupate kuzungumza naye machache kuhusiana na mpira, hususan kwa kipindi hiki ambacho timu ziko kwenye break, tukipisha timu za taifa ambazo zinapigania kufuzu kombe la dunia, vilabu vipo kwenye mapumziko, tupate kuviangalia hivi vilabu ambapo mizunguko tumeiona wamecheza. Hivi vilabu vyetu vinahitaji kufanya maboresho ya aina gani, na ukizingatia tunaelekea mwezi wa 12, mwezi ambao tunaenda kushuhudia sajili. Klabu gani inapaswa kufanya maboresho ya aina gani? Lilian Mkulu atatuambia, atazungumza hapa kiufundi kutokana na mapungufu ambayo ameyaona kwenye vilabu kadhaa vya ligi ya NBC. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Lankatini ambaye anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Anakwenda kuzungumza na Lili atuambie mambo ameona vipi. Karibu. Lili, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimefurahi leo kututembelea hapa.
Asante.
Lili, tupo kwenye break ya ligi ya NBC Premier League. So far tuliona mechi ambazo wamecheza raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho, tunaenda kwenye break. Tuangazie hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga ambavyo vimekuwa na ushindani mkubwa na vilabu ambavyo watu wengi kwa muda mrefu wanawekea tension kubwa kuona ni klabu gani inafanya vizuri na klabu gani inapata anguko. Tukianzia kumtazama Simba ambaye kwa hivi karibuni hali halisi inaonekana haiko shwari. Achilia maneno ambayo yanazungumzwa nje ya uwanja, ndani ya kiwanja, Lili, kwa mizunguko hii ambayo wameicheza, mashindano ambayo wamekuwa wakicheza ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini yale ambayo walitolea AFL, kiufundi Simba umeona mapungufu kwenye eneo gani?
Hadi hivi sasa msimu unaona Simba wamepoteza mchezo mmoja tu, mchezo dhidi ya watani wao. Ni mchezo ambao wamepoteza this season na wana sare takriban katika msimu wana sare mbili za AFL, African Football League, wana sare mbili za Champions League, wana sare mbili katika michuano ya Azam Sports Federation, yani ngao ya jamii, sare sita jumla, wamepata ushindi katika mechi mbalimbali. Kwangu si performance mbaya kwa Simba, ni performance nzuri. Inawezekana ile ilikuwa ambao wameruhusu katika mechi ya watani wao wa jadi ndio watu kuona kwamba Simba wako katika kiwango bora, ila kwangu ukitazama ni performance bora kwa Simba, si kwamba ni kwangu mimi sioni kama ni performance mbaya kwa Simba. Kupoteza mchezo mmoja katika idadi ya mchezo ambao wamecheza haimaanishi kwamba ni wabovu. Inawezekana ni kweli wamepoteza katika idadi ya magoli mengi dhidi ya watani wao, ila bado they can do better kuliko pale sehemu ambao wapo. Kitu pekee ninachokiona kwa Simba ambacho lazima wakifanyia kazi vya kutosha katika wakati huu ambao ligi imesimama ni eneo lao la ulinzi. Wamekuwa ni timu dhaifu katika eneo la ulinzi, ndio maana ukitazama katika michezo yao takriban 7 za mwisho zote wameruhusu goli, kwa maana yake ukuta wao bado haujawa katika kiwango sahihi. Kwa kwangu naiona Simba ambayo inatakiwa ifanyie kazi katika eneo lao la ulinzi, eneo ambalo limekuwa na makosa mengi sana. Nakubali kwamba kazi ya ulinzi sio ya mabeki tu, kazi ya ulinzi ni ya timu nzima, ila sasa defense line mkiendelea kupitika maana yake kuna shida, yani kuna shida ya mbinu ya kiulinzi. Kwa hiyo lazima afanyie kazi yote, yani eneo lote la ulinzi, kuanzia kujua ni namna gani ambavyo wanaweza kuanzia katika eneo la kati, kwa sababu mistakes nyingi za Simba imekuwa wakipoteza mpira, kuweza kufanya tracking, yani kuweza kufanya pressing baada ya kupoteza mpira imekuwa si bora sana. Ndio maana mara nyingi unaona wakipoteza mpira wanaweza kushambuliwa kwa haraka, ambayo inatengeneza dhahma katika lango lao.
Ni nyepesi kiasi hichi kama watu ambavyo wanafikiria kwamba Simba tayari ameshapoteza ubingwa msimu huu, labda anaweza akatoka kapa asitoke na chochote. Lili, inaweza ikawa ni nyepesi kiasi hicho kwamba kikosi cha Simba kipo unga kiasi hiki?
Hapana, bado ligi ni marathon. Yes, Young Africans ni bora, na Simba ili kuweza kuwabit katika ubingwa lazima wae juu kwa Young Africans kwa idadi ya point, kwa sababu ukiangalia apart from scoring Young Africans, apart kupata point nyingi, Young Africans ni timu ambayo hivi sasa inatengeneza nafasi nyingi na ni timu ambayo inafunga magoli mengi. Kwa hiyo ili mradi uweze kuwazidi Young Africans, lazima naye pia katika mechi yako hakikisha upotezi point. Hadi hivi sasa Simba ameangusha alama sita katika ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans amedondosha alama 3 tu katika mchezo ambao amepoteza dhidi ya AF. Kwa hiyo you can see, kumradhi, Simba amedondosha alama 5. Takata. Unajua kuanzia hadi hivi sasa Bado ligi ni marathon. Kwa nini nasema ligi ni marathon? Machi bado ni nyingi sana. Ukitazama Simba hadi hivi sasa wameangusha alama 5 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Watani wao Young Africans wameonyesha alama 3 tu. Kwa hiyo ilimradi kuweza kumkimbiza, yani kumbeat Young Africans, lazima ahakikishe kwamba hapotezi alama nyingi ili kujenga katika ile rhythm ya kupigania ubingwa. Unajua Young Africans ambacho wana faida nacho this season ni kwamba wanafunga magoli mengi na pia si timu rahisi sana kuifunga magoli. Yes, inawezekana ukapata goli kwao, ila wao pia wana uwezo mzuri sana wa kuattack. Ndio maana ukiangalia hadi hivi sasa Young Africans katika mzunguko 8 ya hivi mwanzo wa ligi kuu soka Tanzania bara wameweza kuondoka na magoli 15 katika timu tatu. Kwa maana yake kama timu tatu zimeweza kupata magoli 15, ukitazama na idadi ya timu ambazo katika ligi kuu, maana yake they can score. Kwa hiyo lazima ili Simba aweze kuwa mabingwa akubali kushindana na Young Africans. Na jinsi gani wanashindana na timu bora ni usiangushe point. Kwa hiyo lazima Simba awe makini katika mechi ambazo anacheza, though bado ligi ni marathon, ila hata ukiangalia bado anapewa chapuo nyingi sana Young Africans kuchukua ubingwa kulingana na depth ya squad yake, ubora wa squad yake na viwango vya wachezaji wake.
Kelele kubwa za watu wengi kwenye kikosi cha Simba ni quality, na watu sasa wanajaribu kutazama ahueni yao ni kuelekea kwenye dirisha dogo. Wanatamani kuona maingizo kwenye kikosi cha Simba. Lili, hiki ambacho tunakiona kwenye kikosi cha Simba wanapitia kwa siku hizi hivi karibuni, achilia mbali kukosa matokeo, lakini kelele ambazo zinapigwa na mashabiki, lakini pia sio siri, tunaona ni kama kuna mtafaruko wa aina moja au namna nyingine. Tiba yake inaweza kuwa ni kuingia sokoni kufanya usajili peke yake.
Tiba ya kwanza ni hiyo. Ili mradi uweze kucompete lazima uwe na wachezaji bora. Unajua Simba kwa mfano dirisha kubwa kwa mfano katika squad ya Simba kuna winga zaidi ya 7. Winga zao ni zaidi ya 7 kama sio 9. Nenda katika eneo la kiungo, kiungo mkabaji Simba hawana, wanatumia box to box midfielders, yani wanamtumia Sadio Kanouté kama namba 6 au wanamtumia Mzamiru Yassin kama namba 6 au wanamtumia Fabrice Ngoma kama namba 6. Tangu aondoke Tadeo Lwanga katika kikosi cha Mnyama hajawahi kutokea namba 6 mwingine. Kwa hiyo kwangu, ili mradi ucompete lazima uwe na balance katika eneo lote la kiwanja. Kwa mfano tunaizungumzia Young Africans. Mmoja ya muhimili mkubwa wa Young Africans lazima tukubali, ni kijana kutoka Uganda. Yaani huyu ni mmoja wa engine ya Young Africans katika eneo la kiungo. Kwa hiyo ili Simba aweze kuwa bora lazima akubali kabisa kuingia sokoni. Mfano tena mwingine ambao upo, angalia, tazama katika nafasi ya beki namba 3, namba ambayo anacheza Mohamed Hussein. Ukimtoa Mohamed Hussein hana mbadala wake. Unaenda beki namba 2, kuna mabeki watatu namba 2. Ila anayetumika sana ni nani? Shomari Kapombe. Unaenda kwenye defenders wa kati wako 4. It's a very big risk. Katika wachezaji 30 una beki wa kati 4, maana yake ni challenge kubwa sana, na at least ambaye anapata nafasi ya kwanza ni mabeki watatu. Kazi sidhani kama nimemshuhudia zaidi ya mechi moja kama sikosei ya kiushindani. Kwa hiyo kwangu, yes, Simba anahitaji kuingia sokoni, na moja ya eneo ambalo lazima walifanyie kazi kwa ufasaha zaidi ni kutafuta beki namba 3, either awe anamzidi kitu Mohamed Hussein au analingana. Unajua hata kwenye competing ya namba itakuwa ni faida kubwa sana. So kumchukua mtu ambaye labda tena amemzidi sana, lazima awepo mtu ambaye they're gonna compete for the number, and lazima awepo mtu ambaye watashindania namba. Na pia ni kiungo wa kati namba 6, yani defensive midfielder. Simba lazima waongeze kiungo mkabaji katika timu yao. Ili timu iweze kupata balance ya kutosha, lazima ipo mtu ambaye anaweza akailinda safu yao ya ulinzi. Yes, tumeona kazi kubwa ambayo inafanya na Sadio Kanouté pamoja na Ngoma, ila kuna wakati mwingine wanashindwa kuweza kufanya majukumu kwa sababu si majukumu yao. Unajua jukumu la box to box midfielder ni tofauti sana na jukumu la central defender. Central defender tunamuita kama mtu ambaye yuko pale kiwanjani kwa ajili ya kusaidia dhahma nyingi ambayo isifike katika lango lake. Mtu wa kwanza ambaye anatakiwa aweze kupunguza makali ya mpinzani. Mara nyingi sana ukitazama Simba wakipokonywa mpira hawai na kasi ile ile kwenye kurudi katika ku defense. Unakuta ni timu ambayo imegawanyika kwa mapande. Kuna wachezaji watatu ambao wanaweza wakasema kule mbele wasifanye chochote. Kuna wachezaji wengine ambao hawana wanachokifanya, yani wanajaribu kufanya running ila wanakabia kwa macho. Na pia kuna wachezaji ambao at least unaona kabisa kwamba wako tayari kujitoa. Kwa mfano inafika stage unaona Shemalon ni mtu ambaye anahamishia jukumu la kuwa beki wa kati mpaka anacheza sasa eneo la kiungo kuweza kuzuia dhahma nyingi sana. Badala yake akipitwa, it's a challenge katika ukuta wa Simba.
Lazima uweze ukapita mabeki wawili watatu ukamwangalia goalkeeper ukakosa goli, maana yake wewe striker ni mzembe.
Moja ya jadila kubwa la michezo hapa Tanzania leo limeripoti interview ambayo amefanya mwalimu Robertinho aliondoka kwenye kikosi cha Simba, wakionyesha kwamba wakati kabla hajaondoka Simba wanaingia kwenye usajili, alipendekeza jina la Stephane Aziz kusajiliwa kwenye kikosi cha Yanga. Kwa namna ambavyo imezungumzwa, bado Robertinho anaendelea kuwashauri Simba waendelee kulazimisha, waendelee kuangalia namna ambayo wanaweza kumpata Stephane Aziz. Ubora wa Stephane Aziz mpaka mwalimu Robertinho alishauri recommend asajiliwe kwenye kikosi cha Simba. Simba wanakosa nini hasa? Nani anakosekana mpaka Robertinho akagundua jicho lake kwamba anahitajika mtu kama Stephane Aziz?
Cha kwanza ambacho Robertinho ni muumini sana mkubwa wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kutumia nguvu. Aziz is one of those players. Yani, ni mtu ambaye power na energy ya kupambana dakika 90 anayo. Ni mtu ambaye kwenye physical battle unajua Aziz kuja kutoa mpira miguuni mwake lazima umfanyie foul. Cha pili ni talent. Aziz mechi ya kwanza mimi namuona ni mechi ya ASEC Mimosas na Simba, anafunga Simba bonge moja la goli. He's talented, ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga mipira iliyokufa, yani dead balls. Ana uwezo mkubwa sana wa ku drive na mpira, ni mchezaji ambaye ni risk taker, ni mchezaji ambaye ni talent, yani ni full package. Unapokuwa mchezaji kama Aziz Ki, maana yake una mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi, una mtu ambaye anaweza kufunga mwenyewe, una mtu ambaye ana uwezo pia wa kuisaidia timu hata katika mazingira magumu kupitia third pieces, yani mipira iliyokufa. Kwa kwangu, yes, he's talented na Robertinho alichokiona ni kweli. Yani ni mchezaji ambaye yuko full package, ila hii mimi Simba kumhitaji iwe chachu kwao Simba. Unajua kwa nini nasema imekuwa iwe chachu? Kwa hivi karibuni Young Africans wamekuwa wakifanya scouting bora sana. Kwa mfano last season walituletea Aziz Ki. Performance yake tukaiona. Inawezekana ni kweli walimtazama katika mechi ya Simba, ila wao wakaweza kufanya pointing bora sana kumchukua na tukaona kazi aliyofanya. This season tumeona ile tunasema pointing yao alipoanza. Ameleta mtu kama Pacome Zouzoua, one among the best midfielders katika ligi yetu. Wamemleta Max Nzengeli, wakati anafika tu mimi nilisema shida nyingine imeingia mjini kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Kwa kwangu I believe hii ni chachu au ni kazi kwa scouting department ya Simba kuweza kujua namna gani ambavyo na wao pia wataingia sokoni kwa ajili ya kutafuta vile vipaji ambavyo vitashtua ulimwengu, kama alivyofanya kwa Clatous Chota Chama, kama alivyofanya kwa Fabrice Ngoma. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kwa wao kutumia kama somo kwa Young Africans kujua namna gani ambavyo wanaweza kupata wachezaji bora zaidi, kwa sababu sioni kwa namna gani ambayo Young Africans watakuwa tayari kumwachia Aziz Ki.
Aziz Ki anaweza akaachiwa, lakini kwenda unyamani,
Sioni. Ndio maana nimesema sioni kwa namna gani ambavyo Young Africans watamwachia Aziz Ki, kwa sababu ukitazama katika attacking force yao Young Africans hivi sasa hawatumii natural striker, hawatumii namba 9 pase. Wamekuwa wakiwatumia Aziz, Pacome pamoja na Max katika eneo la attacking na wametengeneza muunganiko mzuri. Map imekuwa moja ya sehemu tishio sana kwa Young Africans. Hata ukitazama idadi ya magoli ambao wamehusika nao na kufunga, kwa mfano Aziz pamoja na Max wote wamefunga goli 7. Kwa maana yake ni watu ambao wamehusika na, yani kwa kufunga tu wamesaka magoli 14 apart from assist. Kwa kwangu sioni kwa namna gani ambavyo Young Africans watakuwa tayari kumwachia Aziz Ki. Inawezekana yes, anaweza akaenda unyamani, inaweza akaenda, ila
unyamani lili? Mimi sio nabii, mimi sio nabii wala sio masia. Aziz Ki kwenda Simba, Robertinho labda hii biashara haiwezi kufanyika. Azizi anaweza akauzwa labda aende sehemu nyingine.
ndio maana nikasema kwa mara kwanza, kama umenisikia nichokisema, sioni kwa namna gani Aziz Ki anaweza kuitumikia Simba. Inawezekana ikatokea. Kwa sababu gani? Huo ni mchezaji kaja nchini kutafuta green pasture. Kama Simba atamwekea nzuri inawezekana, ila kwangu I don't think kama Young Africans watakuwa tayari kumwachia Aziz Ki, kwa sababu apart from ubora ambao yuko nao, huyu ni mmoja wa wachezaji ambao ni muhimili mkubwa katika kikosi cha Young Africans. Kwa siamini kama Young Africans watakubali kumuondoa mmoja wa wachezaji wao muhimu, na kuna tesa sasa ambazo zipo ni kwamba wapo katika harakati za kumuongezea mkataba, kwa sababu tukumbuke wakati Aziz Ki anakuja Young Africans alisajili mkataba miaka 2 na huu ndo mwaka wake wa mwisho.
Mimi huwa kuna wakati najiuliza swali.
Fiston Mayele wakati anaondoka Young Africans anaenda Pyramids. Kama Simba wangefikia lile dau la Pyramids, aidha wangezidi alipofika Pyramids, Yanga wangemwachia Fiston aende Simba?
Hii ni fedha. Unajua mi naaminigi kama fedha chote kinaweza kutokea. Nakumbuka hakuwahi kutokea mauzo ya mchezaji kati ya Manchester United na Liverpool. Nakumbuka miaka mingi sana, ni ngumu sana Manchester United na Liverpool kuuziana wachezaji. Nakumbuka hadi Michael Owen watu walimvua katika wale legends wa Liverpool kwa sababu alienda kuitumikia Manchester. Hivi vilabu viwili ni watani wa jadi. Siamini kama ni mimi nadhani watani wa jadi sio maadui wa jadi. Kwa hiyo inawezekana ikatokea kama wakikubaliana katika maelewano mazuri, though ni vigumu sana kwa sababu huwezi kumnuuzia mtani wako silaha kali sana. Yaani unaenda kumuuzia adui yako shehe bastola alafu unabaki na kisu.
Ndio hapo sasa shekhe.
Ni ngumu sana shehe, ila inaweza ikatokea kwa sababu wana wachezaji wamekuja nchini kutafuta fedha, wamekuja nchini kutafuta marisho bora. Kwa hiyo anything can happen, ila bado mimi nina mashaka kama kweli Young Africans watakuwa tayari kumwachia Aziz Ki ajiunge na mnyama.
Lakini kama ikitokea Aziz Ki anaweza kuwasaidia Simba eh?
Yes, ni talent. Ni mchezaji ambaye ni bora sana, mchezaji ambaye nimezungumza mwanzoni, ana vitu vingi sana, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kukaa na mali, ni bora katika set pieces, yani mipira iliyokufa, ni bora katika kutengeneza nafasi, ni mchezaji ambaye yuko energetic, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupambana kwa dakika 90, yuko tayari kwa the fighting spirit ya hali ya juu. Kwa hiyo kupata mchezaji wa aina ile inaweza ikaongeza chachu katika eneo la attacking la Simba.
Tunaelekea kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi. Simba mchezo wake wa kwanza dhidi ASEC. Mpaka sasa hivi hana head coach. Yanatajwa majina ya kadhaa, tulishuhudia lilitajwa jina la Sven Vandenbroeck ambaye amewahi kupita pale, wengi walimfahamu kwa jina la Kishingo, lakini anatajwa Benchika pia ambaye amepita Berkane msimu uliopita alikuwa na USM Alger eh? Amechukua taji akiwa na USM Alger, lakini pia kwa
Kocha Al Hilal Ibenge.
anatajwa pia Al Hilal, kocha wa Al Hilal Florent Ibenge. Lilian Mkulu, kwako wewe hapa kwenye engo la kocha, kwanza uhitaji wake kuelekea kwenye hayo mashindano na kuizingatia tuna siku takriban 11 tu Simba acheze na ASEC Mimosas, lakini kwa namna ambavyo hao makocha wote umewafahamu, Sven Vandenbroeck, Wydad Casablanca amepita, lakini pia Belouizdad kapita, lakini pia Benchika kachukua taji la shirikisho na Berkane na USM Alger na Florent Ibenge ambaye ameshajipambanua. Kwako wewe, ipi ni karata bora kwa Simba?
Mimi yoyote kati ya Florent Ibenge pamoja na Benchika. Kwa nini nasema hao wawili? Sven aliwahi kupita hapa na aliondoka vizuri sana Simba, I agree. Ila wanasema ili kushinda mataji, hebu deal na mtu ambaye ashawahi kutoa taji hilo. Yes, Ibenge inawezekana hajawahi kutoa taji la michuano mikubwa, ila ni kocha ambaye ana experience kubwa na michuano hii ya barani Afrika. Kwa hiyo experience ambayo yuko nayo na timu ambazo amepita, inawezekana aka a good choice. Cheick ni mtu ambaye tumemuona akiwa na RS Berkane, na baada ya kuondoka kwake ni kama vile timu ilipoteza ule ushindani ambao upo. USM Alger mwaka jana akachukua ubingwa. Kwa hiyo yote ambaye anaweza akawa kocha ambaye wanamhitaji Simba, mtu ambaye anaingia katika falsafa ya Simba, kwa sababu tukumbuke kwamba kila timu ina falsafa yake haina uchezaji. Kwa lazima unapochukua kocha ujue kabisa kwamba huyu kocha je, ana fit katika falsafa ambayo tunaitumia kama club.